Naambie mdogo wangu mtaalamu Diana, watu hawajui jina lako, mimi ndo nalijua Sadiana. Naambie mzee wa Mawei Beauty, naambie
Tunaona leo kama mmefua wana Simba.
minding game hii ni game ya plani. Unajua katika mchezo wa mpira kama mtu ana plani zake. Hii ni moja ya plani yetu. Huwezi jua uongozi umefikiria nini kuja na plani hii, japo sio rafiki kwa mashabiki, lakini huwezi kulaumu uongozi moja kwa moja. Minding game, plan game, tumekuja na plani mpya, yani tumekuja kisasa. Sio kila dabi iwe na promotion, kwa dabi nyingine unakuja kisasa. Hii revolution of derby ndio hii hapa. Tumekuja kwa mipango miji. This is revolution of derby. Mfumo wa mipango miji ndio huu hapa. Simshazoea dabi kila siku kelele. Tumeamua wana Simba kuja dabi wa mashabiki 10. Yaani tuonyeshe kwamba mpira sio lazima utumie ushawishi mkubwa kupata matokeo. Kwa hiyo si mara ya kwanza tunaenda kuchukua ubingwa tulikuwa na mashabiki wachache uwanjani.
Sasa Mandala wanasema leo hii hawataki mvunje ule uteja ule mnaotaka kuvunja mfungwa mara tano.
Kwenye ligi kuu haikuwahi kutokea kombe lilikuwa uwanjani Yanga achukue ubingwa mbele ya Simba. Kwenye ligi kuu Tanzania bara haijawahi kutokea kombe liwe uwanjani Yanga achukue ubingwa mbele ya Simba. Hiyo rekodi nakupa. Misimu 8 Yanga hajawahi kumfunga Simba, misimu 8, yani miaka 8 kuanzia mwaka 2002 mpaka 2009 Yanga alikuwa anapata sare tu kwa Simba. Hizo rekodi watoto hawezi kuzijua, nakupa mimi, si ndio? Leo tunaenda kuchukua ubingwa mbele ya Yanga wakiwa na mashabiki wao, wakiwa na mipango yao waliotengeneza, wakiwa na ushawishi wao. Sisi wakwetu marefa kutoka Misri, unasemaje? Wakwetu si marefa kutoka Misri, wakwetu sisi wale kutoka Misri. Wewe sikiliza, Yanga amelia nchi nzima, nchi nzima amelia. Yanga ameungana nchi nzima, viongozi, mashabiki, si nani wameungana vilio, wafanyie matokeo yao. Nimelia mimi peke yangu tu, marefa ameletwa. Kilio changu cha mtu mmoja nje. Nimeongea mimi, marefa kutoka nje, bodi ya ligi imenisikiliza. Hapo ndo utajua ukubwa wa Simba na Yanga upo wapi. Hebu waza, Yanga amelia nchi nzima, ndo matakwa haya yamefuatwa. Simba nimelia mimi mmoja peke yangu mimi. Sio Simba wote, mimi peke yangu matakwa yamefuatwa. Yaani mimi peke yangu. Je, tungelia Simba wote tulie wote? Yaani sisi kama tulie ligi isichezwe haichezwi. Nisikilize. Simba tukiamua si tulie wote. Bwana tutaki ligi isichezwe, haichezwi. Hatujaamua. Wewe ushangae nimelia peke yangu, marefa asije kutoka nje na amekuja. Mimi peke yangu mmoja na marefa ametoka amekuja kutoka nje. Mimi peke yangu. Yaani ngoja nikueleweshe kitu kimoja. Sisi Simba tunaamua kufanya plani, si ndio? Sisi lengo letu sio kama tunashindwa kuonyesha ukubwa. Ila tunataka tufanye level ya mpira upoje. Kama Yanga anajiita wao wakubwa kama wamesikilizwa. Yanga sio wakubwa. Yanga ni timu ndogo, yani Yanga ni kimkia hivi kiduchu hivi kitoto, yani kidogodogo. Hauwezi kucompare Yanga Afrika pamoja na Simba Sports. Tuna rekodi kubwa. Wewe Yanga nchi nzima amelia, matakwa haya yamesikilizwa. Mimi nimelia peke yangu, marefa atoke nje na bodi ya ligi imenisikiliza mimi. Mimi peke yangu nimesikilizwa na bodi ya ligi. Huu Yanga, huu Yanga, yani Yanga ni nani? Leo tunakuja kuchukua ubingwa wa ligi kuu mbele ya Yanga, mbele ya mashabiki yao, mbele ya mamlaka yao. Sisi wa kwetu ni marefa kutoka Misri. Wabesh. Wabesh. Wewe, Wabesh wale ni Waarabu. Waarabu, marefa Waarabu sio Kayoko. Sikiliza. Marefa Waarabu sio Kayoko, afu hii ni Simba. Wakiamua sisi tunaamua huku, mnasemaje? Yaani mkiamua huku, sisi tunaamua huku. Wao wameamua, sisi tumeamua kwenye marefa. Marefa kutoka Ulaya. Alafu mnasemaje? Tukutane kwa Mkapa. Hamna Kayoko, no Kayoko.
Wakati Kagoma awe makini, anatoa sana nyekundu.
Sikiliza. Wao wamefanya mazingira yao, si wa kwetu marefa kutoka Misri. Mnasemaje? Yaani mnasemaje? Yaani mkijua sisi tunajua huku, mkifanya huku sisi tunaenda huku.
Kwa hiyo Mandala, kombe lenu leo.
Nani? Bingwa Simba Sport Club leo anatangazwa. Eka hela kama unazo, eka hela, eka hela. Eka hela. Eka hela. Bingwa Tanzania bara ni Simba Sport Club kutoka Tanzania, ndio bingwa wa nchi na tunachukua ubingwa kishujaa. Yaani ndio mara kwanza tunachukua ubingwa kishujaa. Ubingwa kishujaa tunachukua leo.
Wanakugomea, tunasikia.
Mimi siwezi kuongea nao hao. Siwezi, yani huwezi kufananisha timu iliyocheza fainali ya Muungano na timu iliyocheza fainali ya Kafu, utakuwa chizi. Yaani ufananisha timu iliyocheza fainali ya Muungano na timu iliyocheza fainali ya Kafu ni chizi, yani wewe ni chizi. Don't compare, don't compare, okay? Don't compare. Umesikia? Narudia. Timu iliyocheza fainali ya Muungano na Jang'ombe hauwezi kufananisha timu iliyocheza fainali ya Kafu na Waarabu. This is don't compare. Hauwezi kufananisha Mpanzu na mfananisha na Pacome. Wachezaji wa Yanga very poor player. Do you understand poor player? Yaani unamwona yule Pacome poor player, sijui huyo Chama poor player. Hauwezi kufananisha na Mpanzu gravity player person. Do you understand? Don't compare gravity player person Mpanzu na poor player Pacome. Vitu vilipo pipa na mfuniko.